Anaitwa mtumishi wa Mungu Raymond Chimbuya na wimbo unaitwa Nuru. Tumeutambulisha una kama mwezi mmoja na nusu, miezi miwili hivi toka umeweza kuanza nafasi ya kusikiliza hapa kupitia Upland FM, na tulipata nafasi pia kutambulisha hapa na ukaupokea vizuri kabisa. Dakika ni ya 12 mara tu baada ya saa 3 kamili za asubuhi. Asante kwa ambao unaendelea kusikiliza Sayari ya Upako. Asante kwa kuisikiliza Upland FM. Asante pia kwa kuwa nami kuanzia saa 12 kamili mpaka sasa hii ni saa ya mwisho. Kikomo changu ni saa 4 kamili, ndio muda ambao nitakuwa ninaondoka na kuupisha pia vipindi vingine viweze kuendelea hapa ndani. Umekuwa na nafasi nzuri sana kunisikiliza, lakini pia kuandika ujumbe wako mfupi kupitia nambari studio, social platform limekuwa ni jambo kubwa na zuri pia. Sasa mwanzoni nilikuwa nimekuahidi kama nitakuwa na mtumishi wa Mungu Raymond Chimbuya ambaye tutapata nafasi ya kuzungumza mengi mazuri kupitia kipindi chetu cha Sayari ya Upako. Tayari yupo studio. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina, amina, ubarikiwe sana.
Karibu sana.
Asante sana, asante.
Ni nafasi nyingine pia ambayo tumeipata kibali mbele za Mwenyezi Mungu na ametukutanisha tupate nafasi ya kuzungumza wote kwa pamoja.
Amen, amen. Kabisa.
Habari za mihangaiko, najua uko na mambo mengine mbali na huu muziki wa Injili.
Ah, bana. Ndio. Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, tunamshukuru sana, mihangaiko inaendelea na mapambano yanaendelea.
Naam.
Yes, mpaka tuinue na ufalme tufike mahala pake sahihi.
Amina.
Yes.
Kuna mtu anaweza kawa anamsikiliza Raymond Chimbuya. Maswali yanakuwa mengi kidogo kwa maana ya kwamba historically ni mtu wa wapi, lakini pia historia ya muziki huu wa Injili na vitu vingine kama hivyo. Ile tunasema utambulisho wako kamili, ID yako.
Okay, asante sana, asante sana. Naitwa Raymond Chimbuya. Kwa jina la kimziki Papa Chimbuya. Kwa hiyo yes, wengi wanapenda kuniita Papa Chimbuya.
Papa Chimbuya.
Hili jina nilipewa Kongo kwa sababu ya huduma ya kimziki. Lakini mimi nimezaliwa Mtwara, Mtwara mjini, ni Makonde. Nimeloya Dar es Salaam, ndiko ninakoishi kuanzia miaka mingi. Na sasa hivi nimekuja Njombe kikazi. Ya nimehamia tu mwaka huu, lakini mara nyingi familia iko Dar.
Okay.
Sasa.
Okay. Tumepata Kongo hapo. Kongo huku kwa huduma kimziki ndo ambapo tulipata upapa.
Yes, yes. Yes, papa. Wakati naimba ule wimbo unaitwa Zamalamu.
Zamalam.
Maana yake yo mwema.
Okay.
Yes.
Sawa. Kongo ilikuwa ni nini tena?
Kongo kuna taasisi ya kimataifa inaitwa Glody International. Ile Glody imeanzia pale Kongo. Mimi ni rais wa Tanzania. Glody International ni rais wa Tanzania. Kwa hiyo makao makuu iko Kongo. Nilikuwa naenda pale kwa ajili ya tour, lakini kwa ajili ya utambulisho na kupata semina mbalimbali kuhusiana na hiyo taasisi. Hiyo taasisi inahusiana na mitume na manabii, ile huduma zote zile tano ambazo tunamtumikia Mungu kwa njia mbalimbali.
Amen. Amen.
Tunatengeneza filamu, video, pia tunafanya promotion kwa waimbaji wadogo, kwa kuwatangaza kimataifa zaidi. Ni taasisi ambayo iko dunia mzima. Tupo USA, tupo South Africa, tuko Nigeria, tuko Zambia, Kenya na Uganda na Tanzania na nchi nyingine nyingi ambazo sijazitaja. Yes, kwa hiyo tunawatambulisha na tunafanya huduma kwa ajili hiyo. Tukifanya crusade sehemu fulani kama ni Tanzania, basi wageni kutoka mbalimbali wanakuja kwa ajili ya kazi ya Mungu ya uinjilisti. Kama mwaka jana tulikuwa tumefanya pale Dar es Salaam Lighthouse Church kwa Bishop Ndarima, ilifana sana, wengi walitoka sehemu mbalimbali kama vile Zambia walikuja, kina Pamela watumishi, kuna maprofeti walikuja kutoka Kongo pia, South Africa, Kenya na USA, Canada. Kwa hiyo tulifanya huduma mzuri sana na watu walibarikiwa wa Tanzania. Yes, kwa hiyo wakati huo anaenda, ni wakati nipo pale ndio mara nyingi walikuwa wanapenda kuniita PDG Papa wa Tanzania. Kwa hiyo PDG Papa wa Tanzania ndio akawa papa papa, kila mmoja papa papa.
Naam.
Yes.
Okay. Sawa sawa. Mziki umeanza rasmi muda gani?
Asante. Mimi muziki rasmi nimeanza mwaka 2018.
2010.
Yes, 2018. Sikuwa na ndoto ya kuimba gospel.
Oh yeah.
Lakini before nakumbuka mwaka 1998 wakati niko shule.
Bwana 98 mimi na miaka 4 rafiki yangu.
Yes, nilikuwa form 6 wakati huo. Ya nilikuwa naimba Bongo Flava.
Oh.
Yes, nilikuwa na rap wakati ule.
Una rap.
Yes, tumerap rap wakati ule na Unajua una producer zilikuwa chache tu, ukienda sijui kwa Master J, ukikosa hapo kwa Majani, ndio hivyo.
Yeah.
Sasa game lilikuwa mzito sana, lakini nilimba kidogo nikaachana nayo. Baada ya kuacha nikaacha kabisa mambo ya music, nikaendelea na maisha yangu ya kawaida. So ilipofika mwaka 2018 nikiwa Manyara, nilifungua studio. Sasa wale vijana wangu ambao walikuwa wanatengeneza mambo, walikuwa beats nini, Bongo Flava.
Beats na nini.
Wakati napita siku moja nikasikia beat linapigwa. Yule kijana wangu mmoja anaitwa producer D akaniita, boss njoo, sikia beat hilo, hebu jaribu kuingiza kama unaweza. Nikatia vocal. Sasa wakati natia vocal, kuna mtumishi mmoja alikuwepo pale wa Word ya Love Church, anaitwa Apostle James Amil. Alivyokuwa anasikiliza akaniambia, mbona ni mzuri sana. Kabla hujaisha naomba Jumapili uje hudumu kanisani kwetu.
Oh.
Yes, kwa hiyo ilikuwa ni Friday, ilikuwa Ijumaa, siku ya Jumapili nikaingia kanisani kwao, nikahudumu, watu wengi wakawa wamebarikiwa. Baada ya hapo nikaona kumbe nakubalika. Na yeye akanitia moyo, akaniambia, we unaimba vizuri, endelea endelea endelea. Kukawa na kongamano pale, kuna uwanja mmoja unaitwa uwanja wa Raha.
Mara hiyo.
Yes, Manyara.
Yes, Manyara.
Watumishi mbalimbali wakawa wamefika pale, wakanialika pale uwanjani. Sasa wakati naimba pale, watu wengi wakapendezwa, wakafurahiwa sana na wakabarikiwa mno. Kwa hiyo ilikuwa ni safari yangu ya kwanza pale.
Amen.
Kwa hiyo wakanitia moyo, endelea tu na uimbaji, endelea tu na uimbaji. Kwa hiyo nikawa hapo nilitengeneza wimbo wa kwanza tunaitwa Tembea na Yesu. Yes, Tembea na Yesu. Huo wimbo sijakupa hapo. Tembea na Yesu. Kwa hiyo ukawa unafanya vizuri. Mitaa ile ya Manyara ukienda Tembea na Yesu wanamjua sana Chimbuya. Hapo sijaitwa Papa, naitwa tu Chimbuya.
Anaitwa Chimbuya.
Yes, baada hapo nikahamishwa, nilivyohamishiwa nikaja Morogoro. Nilivyokuja Morogoro sasa ndio watumishi wakawa wananiona kwenye internet, mtandao. Waliponiona kwenye mtandao ndio mtumishi mmoja akanipigia simu kutoka Zambia.
Mtandao.
Akaniambia nimependa huduma yako, nimependa huduma yako mzuri mzuri mzuri. Na mwingine ndo akanipigia simu kutoka Kongo. Yule Kongo ndo aliponipigia akaniunganisha ndo mpaka tukaingia kwenye hiyo Glory. Kwa hiyo from there ndo nikawa nimeanza safari ya muziki rasmi, muziki wa gospel mpaka leo.
Okay.
Yeah.
Yes, kuna namna pia ni kama hii ilikuja automatic, eh?
Yes,
Yani ilikuja automatic tu, yani hukua yani ni umefungua studio lakini interest ya muziki kwako kwamba sifanye muziki tena.
yes.
Inakuja tu.
Ilikuja tu. Yaani nilipofungua studio sikuwa na maana kwamba nataka nifanye music mimi kama niliwafungulia vijana tu endelee na ya uwekezaji.
Na kama sehemu pia uwekezaji.
Yes, sasa baada ya hapo ndio ilikuja automatic nikaanza kuwa mwimbaji. Baadaye nilipokutana na waimbaji mbalimbali wakawa wananitia moyo nini, ndio mpaka leo niko hivi vizuri. Na sasa hivi nashukuru Mungu nimetambulika sehemu nyingi. Yaani sasa hivi ukienda USA ukiuliza Papa Chimbuya wanakufahamu vizuri, nyimbo zangu zinachezwa sana pale.
Naam.
Ukienda Congo, ukienda South Africa, ukiingia Dar es Salaam wananifahamu vizuri sana, ni kwa sababu hiyo. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba kwenye brand ya music ya gospel music pia imenipeleka sehemu kutambulika.
No, naam.
Yeah.
Unafanya kazi pia, nafikiri una kazi ni ajira serikalini ambapo.
Yes, mimi ni katibu wa mkoa wa Njombe, ndio nimehamia sasa hivi chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa inaitwa TALGU. Lakini pia profession yangu pia ni wakili. Yes, mimi ni mwanasheria, ni wakili, naandika vitabu.
Oh, okay.
Naandika vitabu vya sheria, naandika vitabu vya Injili, na pia na bachelor ya theolojia, kwa maana ni mtumishi wa Mungu, na ubili, ni mwalimu.
Naam.
Pia naandika vitabu, kwa mfano nimeandika kitabu kinaitwa Sheria na Injili katika Agano Jipya. Pia nimeandika Hekima ya Kimungu katika Uchumi. Hivyo vyote ni vitabu ambavyo ni vya Bible. Lakini pia kwa upande mwingine nimeandika kitabu kinaitwa Ngao ya Ajira.
Amen.
Iko ni kitabu cha sheria, na pia kuna kitabu nimeandika kinaitwa Kinga ya Mwajiriwa. Yes. Kwa hiyo naendelea kufanya hivyo, na kuna kitabu nimeandika Kiu ya Haki ya Mafanikio.
Naam.
Yeah, kwa hiyo mimi ni entrepreneur pia. Yes, kwa sababu nina kama nilivyokuambia mimi of course nashukuru Mungu nilisoma kwa maana ya kujifurahisha. Nilifanya bachelor ya sheria, nikafanya bachelor ya theolojia, nikafanya bachelor ya sociology, nikafanya masters ya entrepreneurship, na sasa hivi nafanya PhD Mzumbe University.
Da, bana, hii kusoma vitu vyote hivyo Ilikuwa ni nini? Ni kwamba kuna kitu ambacho unakiona unakihitaji, kwa sababu naona umesomea vitu vingi sana.
Mimi mwenyewe nilikuwa nimependa tu kusoma sheria, lakini wakati niko Manispaa Kinondoni, nilitoka kwanza Manispaa Kinondoni ndio nikahamishwa nikapelekwa Talgu. Serikali ilini support nikasoma sociology.
Oh.
Sociology of course niliambiwa na serikali, walinishauri nisome sociology. At that time kutokana na kazi zangu ilinipasa nisome sociology. Walinilipia, nililipiwa basi, lakini mwenyewe nilisoma sheria, nilikuwa na bachelor ya sheria. Kwa hiyo wakanilipia plus sociology, baadaye nikaenda nikafanya law school pale Dar es Salaam.
Oh yeah.
Kusoma vitu vingi mimi nasoma kama leisure. Yaani napenda tu kusoma. Ya naposoma vitu vingi vingi, yani napata naongeza tu knowledge. Maana wataalamu wanasema maarifa si mzigo, asipokufaa leo atakufaa kesho.
Oh, na.
Yes, kwa hiyo kusoma vingi sisomi kwa ajili ya ajira au sisomi kwa ajili ya nino, naongeza tu ujuzi.
Ujuzi.
Yes, kwa hiyo napenda tu kufanya hivyo.
Okay, unatenga vipi sasa muda wako kuhakikisha una majukumu ya kibarua?
Yeah.
Lakini pia una huu uandishi wa vitabu, unatakiwa uingie kwenye uandishi wa nyimbo, lakini si uandishi pekee, uingie studio kurekodi, unatakiwa kwenda kanisani kama mtumishi, lakini wakati huo huo uko darasani pia. Sasa hivi unasema unachukua PhD.
Yes.
Unawezaje kumanage time kwenye vitu vyote?
Asante sana. Muda ni kila jambo ukidhamiria unaweza kulifanya. Mimi na manage vizuri muda wangu. Kwa mfano, nikitoka asubuhi ile saa 12:30 naamka nafanya kidogo mazoezi, saa 1:30 nipo kazini. Nafanya kazi za ofisi nilizoajiriwa mpaka saa 10.
Naam.
Nikishatoka pale naenda nyumbani nalala kidogo. Nikishaamka nafanya mazoezi. Nikishafanya mazoezi natulia zangu nyumbani. Pale naandika vitabu. Naandika vitabu. Siku za weekend kama Jumamosi au siku za sikukuu naweza nikaingia studio. Mimi huwa siandikagi nyimbo. Mara nyingi nikiingia tu studio nikisikia beat basi wimbo unatokea hapo naimba.
Oh.
Yes. Kwa hiyo nikiingia tu pale nikiona ukija naimba. Nikishaimba namaliza naondoka, namwachia producer atengeneze mwenyewe. Kisha tengeneza nimemaliza. Hapo nimemaliza kazi. Weekend Jumapili nikitoka hapo naenda kwenye ibada. Nikitoka kwenye ibada sina muda mrefu sana wa kukaa mitaani. Huwa mara nyingi natulia nyumbani. Naingia kwenye mtandao, naanza kusoma soma. Nafanya vitu vyangu, kama nimepewa assignment, nafanya assignment zangu, namaliza, namtumia supervisor, maisha yanaendelea. Kwa hiyo muda wangu na manage vizuri sana. Sina muda wa kuchezea kwamba huwezi kunikuta niko mtaani labda tumekaa sehemu masaa mawili matatu tunapiga story tu. Huo muda sina. Yaani kila wakati mimi nina kitu nakifanya.
Naam.
Yes.
Ni okay. Sawa, kuna namna ulishai kuface changamoto fulani katika muziki huu wa Injili, kiasi ambacho labda ikataka kupelekea labda kukukatisha, kuamua kuacha pia?
Changamoto zipo, lakini kwa mimi nikiface changamoto huwa sifikiri kwamba zinanikatisha. Huwa nachojua tu kwamba mimi naamini kwenye changamoto kuna kuwa na jibu lake, kuna jawabu lake. Kwa ukipata changamoto unaitatua ile changamoto, unasonga mbele. Changamoto isikukatishe tamaa kuacha kile ambacho umedhamiria. Changamoto zipo, lakini si zile changamoto ambazo kubwa. Changamoto zilizopo hasa za kiuchumi.
Naam.
Ya, kwa sababu unahitaji kupata fedha ili uingie studio, unahitaji kupata fedha ufanye video, hizo ni changamoto.
Naam.
Lakini changamoto nyingine unaweza kukuta kwamba hawa maproducer, unakuta producer mwingine hajitambui kama kweli yupo pale rasmi anafanya kazi.
Anafanya kazi.
Unampa kazi anafanya, inawezekana kwa umeshamlipa, lakini akachukua muda mrefu sana ile kazi yako hajakupatia. Na sio kwamba yuko busy. Unaweza kaenda unamkuta anapiga tu story nje. Yani people are not serious.
Yes.
Anapiga tu story nje. Unapofika ndo anaingia kwenye mashine, anaanza kufanya kazi kwa kuwa amekuona. So hizi ni changamoto ambazo ni za kujitambua. Kwa hiyo baadhi ya maproducer, hasa video production ya maproducer wanaofanya video nao ni changamoto pia.
Directors.
Kuna director mmoja nisimtaje jina kwa ajili ya kimaadili pia. Nilivyotengeneza ule wimbo wa Azam Alamu, nilikubali hata niliamua kumwachia kabisa kwa sababu it was too much. Kila siku afanyi, yani anakuwa amefanya anafanya, amerekebisha karibu mara mbili, nikaamua kuachana naye. Lakini end of the day akanipatia kwa ajili ya tu ya kuniheshimu, na kwa sababu nilimwambia kwamba nilimpa tu siku kadhaa, ukinicheleweshea hii nitakusogeza sehemu. Baada ya kumchimba biti akaamua kunirudishia. Lakini kuna watu wengi wanalalamika kwake na wameshamwachia kazi. Sasa hizo ni changamoto za kuto kujitambua. Yes, kwamba wako serious kwenye kila unachokifanya. Yeah, kwa hiyo ni changamoto ndogo ndogo ambazo zinatokea katika jamii, but end of the day We are okay, tuna overcome zile changamoto.
Asante, muda wetu unazidi kusogea sana msikilizaji. Hapa nimepata nafasi nzuri anazungumza na Raymond Chimbuya. Mbali na muziki nafikiri pia kuna vitu vingine vizuri pia ambavyo kama msikilizaji unaendelea kujifunza kutoka kwake kwa namna moja ama nyingine. Tunao wimbo wetu. Tuna nyimbo mbili ambazo inabidi tuzitambulishe leo.
Yeah.
Wa kwanza unaitwa Mzaliwa wa Kwanza, kati ya zile ambazo tunazisikiliza leo.
Yes.
Msikilizaji anaposikia Mzaliwa wa Kwanza, title tu ya wimbo, anatakiwa ajue kitu gani ambacho kimewemo ndani.
Yes, Mzaliwa wa Kwanza ni wimbo ambao uko kwenye style ya singeli, ya gospel singeli.
Okay.
Maudhui makubwa ni kwamba mwanadamu tumezaliwa katika dhambi. Lakini tuna malimbuko, tuna wale wazaliwa wa kwanza ambao wao wanapotengeneza njia na huku vizazi vinavyofuata wanakuwa wako vizuri.
Wako kwenye njia pia.
Wakiwa katika njia potofu, njia mbaya, na vizazi pia vinafuata. Ndio maana sasa tunaambiwa tukomboe wale vizazi vya kwanza, tukomboe vizazi vya kwanza. Sasa ni Yesu peke yake ambaye yeye alikuwa mzaliwa wa kwanza. Yeye baada ya kuwa mzaliwa wa kwanza ndiye alifanyika kuwa agano la damu. Alivyomwaga damu msalabani, wakasema kila mmoja aliyemfuata alifanyika kuwa kwanza, alifanyika kuwa tajiri, tulikombolewa na dhambi.
Naam.
Kwa hiyo sasa huo wimbo unabeba maudhui kwamba mzaliwa wa kwanza peke yake ambaye anayestahili tunaitakiwa kumfuata ni Yesu, ambaye yeye kila jambo, yani sisi tumepata ukombozi kupitia kwake, tumeokolewa kupitia kwake, tumefanyika kuwa matajiri kupitia kwake.
Kupitia kwake.
Yes, ndio maudhui makubwa yapo humo.
Amen. Asante.
Yeah.
Nikupe nafasi sasa.
Lakini pia
Ndio.
una maudhui kama mawili. Kuna mwingine, kuna nyimbo, kuna huo wimbo mbele tunasema palipo na hatima kuu ndipo penye vita kuu. Unapopata vita na majaribu mbalimbali, kumbuka kwamba Mungu ana kitu ndani yako.
Naam.
Shetani hawezi kukufuata wewe kama wewe ni mlegevu, kama wewe hauna jambo lolote la kiungu umelibeba ndani yake. Kwa hiyo anakufuata kwa sababu kuna jambo. Ndio maana hapo ndani utasikia kwamba palipo na hatima kuu ndipo palipo na vita kuu.
Naam.
Yes.
Nafikiri sasa tumtoe wasiwasi yule msikilizaji ambaye anasikiza radio, ama tumtoe ile feeling kichwani, mawazo ambayo labda anafikiria gospel singeli. Kwa nini gospel singeli? Maana inawezekana hata msikilizaji pia akawa anafikiria kama ni jambo la tofauti kidogo.
Yeah, asante sana. Yes, na kuna changamoto nyingi. Kuna baadhi ya watu wanafikiri singeli ni mziki wa wauni. Lakini kimsingi unajua tumesadikishwa kwamba mambo yale mazuri ambayo ya Mungu ambayo ameyabeba shetani kwamba ni ya shetani. Kumbe yale mambo mazuri yote ni ya Mungu.
Ni ya Mungu.
Mziki kwa asili umetoka mbinguni. Ndio maana tunaambiwa sisi, kwa mfano watumishi wa Mungu tunaoimba na kuhubiri, tunafanya kazi mbili. Mbinguni tunaambiwa kule ni kuimba, kufurahi. Mtakatifu, mtakatifu, haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mziki wowote ni wa Mungu. Wewe matendo yako ndio yatakudefine kwamba ni wa kishetani.
Ni wa Mungu ama ni wa kishetani?
Shetani, devil or God.
Yes.
Kwa hiyo singeli ni style. Huu ni mziki wa asili ambao asili yake ni Wazalamu, Dar es Salaam. Na mimi nimekulia Dar es Salaam. Kwa hiyo nimeimba gospel singeli kwa sababu pia ni mziki wa vijana. Na mimi sio mzee. Kwa hiyo that's why nimeimba gospel singeli. Kwa mfano, hata style ya kuhubiri.
Naam.
Unajua kuna watu wengine wakihubiri wanahubiri kwa upole sana, lakini wengine wakihubiri wanakaza sauti.
Naam.
Sasa hizi staili sio kwamba ni uhuni au nini, inategemea na mazingira. Kwa mfano ukienda Marekani, Marekani watu wana rap sana, na ndio rap ilitokea kule. Sikia, yo yo tungo zangu mahele ni chungu kama kifoto na shusha kwenye staili mistari yenye utukufu.
Yes.
You see, just something like that.
Yes.
Sasa ukienda, hiyo ni Amerika. Ukija huku ukienda kurap kanisani watu wanaweza kaona mtu ajabu sana. Kwa mfano kama unakumbuka tulikuwa na crusade kubwa hapa Umoja wa Makanisa pale Mpechi.
Njombe, fanyika Mpeche.
Kina wale watumishi wa Mungu wazungu walipokuja hapa walikuwa na rap na watu walifurahi sana. Ya, sasa ile style sio uhuni, lakini ni music na watu walienjoy. Kwa that's why mimi nikapiga gospel singeli.
Yes. So na mwisho wa siku ni kile ambacho na deliver kwa watu, nini kinachozungumzwa.
Yes, kile unacho deliver. Yes, good. Alafu pili, tunataka tuwafuate huko kwa waliko.
Oh yes.
Vijana wetu wengi sasa hivi wako kwenye singeli, washapotea. Kwa hiyo lazima tuwafuate kwenye huko wanakotaka ili tuwarudishe.
Yaani mtu anasikiliza singeli anakuwa kama anacheza, lakini kumbe anasikiliza neno la Mungu ndani yake.
Yes.
Kumbe okay, hapo kumbe anajifunza kitu.
Na hii ni mbegu. Unajua siku moja ulikuwa unachezwa njiani huko, Nikaona watoto wengi yani ulikuwa unapigwa wimbo mitaani. Watoto wengi wanacheza. Wanacheza, nilifika pale Morogoro, hapa Njombe, watoto wengi wanacheza, vijana nini wanacheza, lakini hawaelewi wanachocheza. Sasa unasikia wanaimba, ni Yesu tu mzaliwa wetu wa kwanza, ni Yesu tu. Sasa na watoto wanaitikia ni Yesu tu. Sasa unapanda ile mbegu, ni Yesu tu, inakaa ndani yake ndani yake, end of the day Yesu anamtawala. Kwa hiyo anakuwa yuko saved.
Amen.
Yes.
0672783836 msikilizaji, hapo ndo sehemu pekee ambapo unaweza kuandika ujumbe wako mfupi ambao mimi nitausoma hapa kulingana na wimbo wa kwanza ambao tunaenda kusikiliza. Wimbo unaitwa Mzaliwa wa Kwanza, Raymond Chimbuya. Chimbuya, eh?
Yes, Chimbuya.
Yes, ndo mwimbaji wa wimbo huu. Usikilize alafu tunarejea.
Ninazo habari njema za Yesu Kristo ni mwema. Ninazo habari njema za Yesu Kristo ni mwema. Palipo hatima kuu, ndipo penye vita kuu. Sitaogopa majungu, mimi mwana wa mkuu, ninayelindwa na Mungu, nimerithishwa uungu, nimeletwa duniani niwatoe mashakani. Mizimu, wachawi, wanafiki na majini. Hatima, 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 oh, hatima, hatima, kuvuta, kuvuta, kuvuta vita vikuu. Hatima, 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 oh, hatima, kuvuta, kuvuta, kuvuta vita vikuu. Hatima, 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 oh, hatima, kuvuta, kuvuta, kuvuta vita vikuu. Mzaliwa wetu wa kwanza, mzaliwa wetu wa kwanza, mzaliwa wetu wa kwanza, mzaliwa wetu wa kwanza, mzaliwa wetu wa kwanza. Tungo zangu ni mahiri, zimefuzu humahiri. Ningekuwa nazo mbawa, ningeruka na mabawa, ningepangani nijiepushe dhambini, lakini natumaini Yesu ninaye moyoni. Mizimu, wachawi, wanafiki na majini. Hatima, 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 oh, hatima, hatima, kuvuta, kuvuta, kuvuta vita vikuu. Hatima, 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 oh, hatima, kuvuta, kuvuta, kuvuta vita vikuu. Hatima, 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 oh, hatima, kuvuta, kuvuta, kuvuta vita vikuu.
Unasikiliza Sayari ya Upako.
Mzaliwa wetu wa kwanza, mzaliwa wetu wa kwanza, mzaliwa wetu wa kwanza, mzaliwa wetu wa kwanza, mzaliwa wetu wa kwanza. Wafanya kazi na watoto na wakulima, vijana wenzangu, Mzaliwa wetu wa kwanza, mzaliwa wetu wa kwanza, mzaliwa wetu wa kwanza, mzaliwa wetu wa kwanza.
Kama naona ile vibe ya kurekodi studio,
Yes.
vile ambavyo mkimbizano ulikuwa.
Yeah.
Congratulations.
Thank you, thank you.
Yes.
Much obliged.
Yes, nimeusikiliza wimbo, ni wimbo ambao unahamasisha. Kwa hata msikilizaji anasikiliza na hii hali ya hewa bila shaka anatoa.
Yes. Yes. Na corona inaondoka.
Ndio, inahitaji mazoezi. Anasema nimependa sana ujumbe na style aliyoitumia kwenye wimbo. Hakika ni ubunifu mzuri. Mungu ambariki zaidi na azidi kusonga mbele. Anaitwa Isa Chongolo kutoka Luponde kule.
Amen.
Wakati anasema nilikuwa nabishana sana na jamaa zangu, nilikuwa napenda sana kusikiliza singeli, eti wakaniambia nyimbo za wahuni, kumbe ni utamaduni za Wazalamo. Anaitwa Msa kutoka Mlangali pale, kwa hiyo naye amejifunza kitu pia.
Barikiwa.
Anasema wimbo upo vizuri sana hadi nimeupenda. Mungu ampe nguvu aendelee kuimba nami nampa baraka tele kutoka kwa Mungu. Anaitwa Simon Aviri kutoka Mji Mwema, stendi mpya kule ndiko ambako yeye anasikiliza radio muda na wakati huu hapa.
Amen. Amen.
Yes, mwingine anasema mimi naubariki kwa mikono miwili, safi, wimbo uko vizuri. Je, YouTube unaupata? Anaitwa Freddy Chris kutoka Kidegembye pale.
Amen. YouTube tayari unapatikana. Ya, na sasa hivi uko ni air Clouds TV. Yes. Kwa hiyo YouTube unaingia tu, andika Papa Chimbuya, utauona Mzaliwa wa Kwanza.
Naam, anasema wimbo mzuri sana mtumishi, ubarikiwe sana, Mungu akutie nguvu, uendelee kumtukuza Mungu waende mbele.
Yes.
Okay, ukiwa unaitwa watu Mwegele, nimeshindwa kusoma kidogo sehemu ambazo umeandika. Singeli ipo kote, haichagui. Pongezi kwako. Anaitwa Master DJ Dickson. Wakati anasema nyimbo Mzaliwa wa Kwanza iko vizuri sana. Ni Telbino Mwinami kutoka Ikando Mawande.
Thank you.
Anasema asante sana, amani ya Bwana iwe juu yako, nyimbo nzuri. Chris Mdam kutoka kule Ungilo.
Amen.
Anasema wimbo upo vizuri sana. Je, YouTube upo? Ubarikiwe sana. Rachel Nyato kutoka Matigenjola pia nafikiri amefahamishwa.
Amen. Yes.
Wimbo mzuri sana, mwenyewe nimeupenda sana, mtumishi wa Mungu barikiwe.
Amen.
Napenda waendee familia ya kina Mlawa wakiwa Igongolo na Mwegelo wakiwa Ibike. Unaitwa Atu Mwegele ndo ambaye ameandika ujumbe huu. Jumbe ziko nyingi sana ambazo wasikilizaji wameziandika.
Asante sana. Yeah.
Watu wamepokea wimbo, unajisikiaje?
Ndio, asante sana. Amani, najisikia amani na farijika sana. Unajua unapotoa ujumbe na watu wanaopokea vizuri, maanake ni ushindi kwa Bwana Yesu.
Amen.
Amen.
Asante sana. Basi niombe tulipe bills hapa kwa wasikilizaji wetu.
Mzaliwa wetu wa kwanza, mzaliwa wetu wa kwanza.
Nilikuwa nafanya video preview hapa. Nimeona kwenye video pia umeenda traditional sana.
Yes. Ah, ulikuwa unaiangalia hapa.
Kiasili. Yes, naitazama hapa.
Okay, thank you.
Yeah, naona umeenda kiasili sana pia.
Kabisa.
Kuna watu wanaruka sarakasi humo, lakini pia mavazi yamekuwa ni ya kiasili pia.
Yes.
Ni kwa sababu ya muziki ule ule pia.
Yes, kacha.
Ni kacha pia.
Yeah.
Sawa, msikilizaji wangu alikuwa anauliza kuhusiana na YouTube channel, unaweza kuingia kwenye YouTube simu yako ukaandika tu Papa Chimbuya. Papa Chimbuya. Ukiandika tu hivyo basi utakutana na channel yake, ipo moja tu YouTube. Utakutana na channel yake na iko na videos nyingi tu ziko hapo ambazo unaweza ukaendelea kuzitazama kwa namna moja ama nyingine. Papa Chimbuya.
Yes.
Na ukisubscribe itakuwa ni vizuri pia, kwa sababu itakuwa ni rahisi wewe pia kuendelea kupata notification zake mara kwa mara. Message ziko nyingi ambazo msikilizaji umeziandika, sasa nyingine utakuja kuzisoma. Tuna wimbo wetu pia mwingine hapa. Huu umefanya na anaitwa Clotilda.
Clotilda, yes.
Clotilda.
Yeah.
Yes, huu
Unaitwa Dunia Hii.
unaitwa Dunia Hii.
Yeah.
Yes, kwa nini Dunia Hii?
Huu wimbo nimeandika muda si mrefu, na chanzo cha kuandika huu wimbo, studio mbalimbali walikuwa wananipigia simu wakati wa msiba wa hayati Magufuli.
Naam.
Dar es Salaam sana sana walinipigia sana simu, Praise wapo. Papa Chimbuya, vipi hatujaona wimbo wako, tunahitaji wimbo wako kwa ajili ya maombolezo.
Maombolezo.
Sasa of course muda ulishaenda, huo wimbo nilipiga tu simu nikamwambia Clotilda, ingia studio, nenda studio. Akaniambia kuna nini, wewe nenda tu sasa hivi, ukishafika utaniambia.
Nikampigia producer, oya kuna dada anakuja hapa anaitwa Cotrida. Alipofika nikamwambia mpigie biti lolote lile. Akapiga, nikamwambia imba, imba, nikampa hiyo chorus. Akaipokea, akaichukua. Na mimi nikaanza kuimba pale pale kwa njia ya redio. Kaimba kwa njia ya redio. Alafu akanitumia zile nani kodi. Nikaenda studio moja hapo, kuna dogo moja anaitwa Sam.
Ah, okay, Sam Vinanda.
Yes. Nikampa zile kodi, nikaingiza maneno. Nilivyoingiza nikatoa, nikamtumia tena jamaa kautengeneza. Maana yake ni kwamba yes, huo dunia hii nilikuwa nasema huo wimbo niliimba kwa hisia sana.
Akamalizia.
Mazingira ya kidunia yalivyo, na hasa ina trend siku hadi siku, kwamba dunia hii tunayoishi, mwanadamu yeyote aliyozaliwa na mwanamke amezaliwa katika taabu, ataishi kwa taabu.
Naam. Naam.
Yes, taabu na raha, raha kidogo, taabu nyingi, lakini mwisho wa siku anakuwa anaondoka, tunampoteza. Na tukishampoteza, yani ndio basi hatuwezi kumuona tena. Kwa hiyo kuna maandalizi ya kesho. Kwa hiyo huu wimbo pia unahusia kwamba watu tutende mema tulipokuwepo duniani, kwa sababu tusijisahau dunia hii sio ya kwetu, muda si mrefu watu wataondoka, wataiacha. So ili kujitengenezea maisha ya life after death, unatakiwa utende mema.
Naam.
That's why niliimba huo wimbo.
Asante.
Yeah.
Basi msikilizaji, wimbo huu hapa kwake Papa Chimbuya yuko na Cotrida. Wimbo unaitwa Dunia Hii. Unaosikiliza pia kwa mara ya kwanza kupitia Sayari ya Upako kama ulivyofanya mwanzo kupitia 067278 3836. Andike ujumbe wako mfupi hapo, tutakuja kusoma.
Dunia hii yenye mateso, dunia yenye masimango, tutaiacha. Dunia yenye shida, dhiki na mateso mengi, dunia hii tutaiacha. Dunia hii yenye mateso, dunia yenye masimango, tutaiacha. Dunia yenye shida, dhiki na mateso mengi, dunia hii tutaiacha.
Maisha ya mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ni mafupi sana na fadhaa zake. Maisha ya mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ni mafupi sana na fadhaa zake.
Oh, mwanadamu huyu yupo kama maua, yanachanua, yanapendeza, na mwisho wake yananyauka. Kweli sisi ni maua. Dunia hii yenye mateso, dunia yenye masimango, tutaiacha. Dunia yenye shida, dhiki na mateso mengi, dunia hii tutaiacha. Dunia hii yenye mateso, dunia yenye masimango, tutaiacha. Dunia yenye shida, dhiki na mateso mengi, dunia hii tutaiacha.
Hatujui leo yajayo kesho, na uzima huu unafika mwisho. Shukuru Baba, shukuru Yawe, shukuru Jehova kwa uzima wako.
Dunia hii yenye mateso, dunia yenye masimango, tutaiacha. Dunia yenye shida, dhiki na mateso mengi, dunia hii tutaiacha. Dunia hii yenye mateso, dunia yenye masimango,
Dunia yenye shida, dhiki na mateso mengi, dunia hii tutaiacha.
Ilikuwa asubuhi kupambazuka, simu inaita, nani mwenzangu? Napata taarifa kuondokewa, mpendwa wetu ametuacha. Napata taarifa kuondokewa, mpendwa wetu ametuacha, mpendwa wetu ametuacha, machozi tele yanatawala.
Dunia hii yenye mateso, dunia yenye masimango, tutaiacha. Dunia yenye shida, dhiki na mateso mengi, dunia hii tutaiacha. Dunia hii yenye mateso, dunia yenye masimango, tutaiacha. Dunia yenye shida, dhiki na mateso mengi, dunia hii tutaiacha.
Ajuaye kutenda mema, atende mema, maana siku hiyo atafurahi, atavisha taji ya uzima.
Unasikiliza Sayari ya Upako.
Furaha kwa wale tembea naye huyu Mungu upate shangwe, shangwe na shangwe ni kwa wale ukitembea na yeye.
Kwenye wimbo ni kama mashindano yalikuwa makubwa sana. Ni kwa sababu kila mmoja alifanya, wewe ukiwa Njombe yuko Dar es Salaam, kwa sababu naona mmeshinda sana.
Yes.
Yaani kila mmoja alifanya kwa maana ya kuhakikisha sasa lazima nimshinde mwenzangu. Lakini mwisho siku wimbo umekuja kwa mzuri sana.
Yes. Nashukuru sana. Amina.
Kwa hiyo distance ndo ambayo imefikisha hapa.
Yeah. Yes.
Asante msikilizaji, wimbo kwake Papa Chimbuya. Yuko na Cotrader. Wimbo unaitwa Dunia Hii. Umepata nafasi nzuri sana ya kuweza kusikiliza hapa na muda wetu unazidi kusogea. Asante pia kwa jumbe fupi nyingi ambazo umeziandika kupitia 0672 7838. Anasema wimbo umeimbwa vizuri sana. Naitwa Simon Mwagala kutoka Hagafilo. Kutoka Matola, huyo mwimbaji yuko vizuri, nimemsikiliza vyema. Unaweza rudia wimbo huo wa dunia?
Asante sana, asante sana.
Anasema wimbo mzuri sana, waendee familia ya Paul Mwinami wakiwa Ninga, anaitwa Yohana Mwinami. Asante pia. Anasema la, mtumishi una kipaji kikubwa sana.
Thank you.
Haubahatishi.
Asante sana.
Nimeziona video zake zipo vizuri. Mungu abariki sana. Ni Paulo Kiukila kutoka Matiganjola, ameshaingia YouTube.
Amina. Asante sana, asante sana.
Anasema ni kweli dunia tutaiacha, tutende mema, tuache ya dunia. Naitwa Musa Mtega wa Matola Ilala, pale ndiko ambako nasikiliza radio. Wakati anasema wimbo haujachelewa sana, sababu umekuja wakati mzuri ambao wa kutengeneza matendo mema. Asante sana, barikiwa sana. Naitwa Freddy Chris. Anasema wimbo mzuri sana, mtumishi wa Mungu akuzidishie baraka tele za kumwimbia Jehova.
Amen. Amen.
Umwendee mamangu kipenzi akiwa Ibiki na familia ya Lukelo Mwegele wakiwa Ibiki na watu wote wanaosikiliza 89.1. Naitwa Atu Mhegele. Wimbo mzuri sana. Naitwa Geoffrey Mpogole kutoka Lwangu.
Thank you.
Message ziko nyingi.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Ziko nyingi sana. Naona unabadilika, unaenda huku unaenda huku pia. Tukisikiliza Zamalam, tukisikiliza Nuru, tukisikiliza Mzaliwa wa Kwanza, dunia hii ni mabadiliko. Ama hakika hii mimi ndo huwa ninaamini kwamba ndo kipaji halisi cha mwanamuziki.
Yes.
Unajua kuna mahali unaweza kufanya mtu akahisi umebahatisha, eh? Sasa hebu tukupe na biti nyingine tena.
Yeah. Yes, nashukuru Mungu, mimi kokote naingia tu. Yeah.
Asante. Muda wetu umeisha. Plans zaidi kwenye muziki wako wa Injili.
Asante sana. Mimi naamini sana katika gospel na ubiri vizuri sana. Ingawa sehemu nyingine huwa nahubiri kwenye majukwaa wapi, lakini kwa njia ya kuimba naamini watu wengi sana ujumbe wanaopata.
Amen.
Kwa hiyo nitaendelea kufanya vitu vingi zaidi.